Kuna wanawake ambao tukiwaona tu tunatambua kwamba hawa wanawake ni wanawake wa thamani. Na tunatambua vipi basi? Kutokana na vile wanavyokuwa wanajiweka. Muonekano wao wa nje, wakiongea tu hata maneno mawili, unatambua tu kwamba huyu dada jamani, kwa kweli ni ananivutia. Natamani siku moja niwe kama yeye. Kutokana labda na muonekano wake, kutokana na matamshi yake na matendo yake. Lakini ni nini ambacho kinawafanya wanawake wawe hivyo? Mara nyingi sana watu wanafikiri labda mpaka uolewe na mwanaume ambaye ana cheo au mwanaume ambaye anaheshimika au mwanaume ambaye ana pesa au mwanaume ambaye anajulikana, basi ndio utakuwa mwanamke wa thamani. Si kweli. Kuwa mwanamke wa thamani kunaanza hata kabla ambavyo hujaolewa. Vile ambavyo unajiweka ndivyo ambavyo utakavyokuwa. Kitakachoongezeka ukiolewa ni vya juu tu, tunasema ice, lakini the cake unakuwa umeitengeneza. Kwa leo nitakusaidia vitu vingi ambavyo vitakusaidia kuwa mwanamke wa thamani. Nimejifunza hivi vitu na nitakusaidia na wewe. Cha kwanza kabisa kitakachokufanya wewe kuwa mwanamke wa thamani ni kwa kuanza na Mungu. Kuanza na Mungu, kumtanguliza Mungu, ni means kwamba kwenye journey yako ya kuwa yule mwanamke ambaye anajiheshimu, anajitathmini, anajipenda, lazima uanze na Mungu. Biblia inasema kwamba Bwana asipojenga mji, yeye aujengaye afanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Unaona? Kwa hiyo anza na Mungu. Ukishaanza na Mungu utakuwa yule mwanamke ambaye vizazi na vizazi watakuwa wamepata benefit kutoka kwako. Tunamwona mtu kama Rahab. Alianza peke yake kwa kutumia akili zake kwenye Biblia, kusoma kwenye kitabu cha Yoshua. Biblia inatuambia kwamba Rahab alikuwa ni kahaba. Alianza akiwa peke yake kwa kuamini kwamba anaweza kuwa mwanamke wa thamani kwa kutafuta pesa nyingi, kwa kujiuza, kwa kufanya nini, akisha kuwa na pesa anaweza kusurvive. Lakini ilikuwa si kweli. Kwa sababu alivyowasaidia wapelelezi waliokuwa wametumwa na Yoshua, Rahab historia ya maisha yake ilibadilika. Tunamkuta kwenye Mathayo sura ya kwanza, Rahab akiwa nyanya wa Yesu. Nini kilichotokea? Kilichotokea ni kwamba Rahab aligundua kwamba alikosea, alianza peke yake. Kwa hiyo akaanza na Mungu. Na wewe nakushauri pia, na mtu mwingine mwambie kwamba ukitaka kuwa mwanamke wa thamani, ukitaka kuwa mwanamke wa kuheshimika, kumbuka kuanza na Mungu. Kumbuka kumtanguliza Mungu katika safari ya mwanamke unayemtaka. Kila mtu kuna mwanamke ambaye anamtazamia. Unaweza kuwa unatazamia pengine kuwa kama Ada, anaitwa Ada. Yes, labda unataka kuwa kama Ada. Kuna wanawake wengi unataka kuwa kama Sinach. Hapa Tanzania unataka kuwa yoyote yule, unataka kuwa kama yoyote. Nikitaja majina ya watu ni mengi, yoyote. Lakini unatakiwa utambue kwamba hao watu hawakuanza hivi hivi, walikuwa na Mungu ndani yao. Ndio maana nilisema kwamba katika maisha watu wanaabudu vitu viwili, Mungu na miungu. Kwa hiyo mtu mwingine ilikuwa mwanamke aliyekuwa leo unayemuona unayemtamani, pengine kuna miungu nyuma yake. Na wewe kama unataka kuwa mwanamke wa thamani ambaye thamani yako haiwezi kuchuja, ni lazima uwe na Mungu ambaye ni Mungu wa Shadrach, Meshach, Abednego, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Yakobo. Na pointi yetu ya pili, ladies, ni kwa kulipa gharama. Ni kwa kulipa gharama, kwa sababu watu wengi tunatamani kuwa wanawake wa thamani, wanawake wa kuheshimika, wanawake ambao wana sauti, wanawake ambao Mungu anawatumia kwa kiwango kikubwa, wanawake ambao wanavutia, sio kwa muonekano tu wa nje, hata wa ndani. Yaani uwepo wao tu ni faraja tosha. Lakini unajua nini ambacho kinatokea? Wanawake kama hao wako tayari kulipa gharama yoyote. Biblia inatuambia kusoma kwenye Luka sura ya 14 mstari wa 27 kwamba mtu yeyote asiyechukua msalaba wake kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani kati ya nyinyi akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumaliza? Unaona? Kwamba asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi na watu wote waonao wakaanza kumdhihaki. Kwa hiyo Yesu alikuwa anazungumzia swala la kulipa gharama, kwamba kama unataka kumfuata yeye ni lazima ulipe gharama. Niseme kama unataka kuwa mwanamke wa thamani, you have to pay the price ya kuwa mwanamke wa thamani. Asilimia kubwa ya wanawake wa thamani huwa wanajitofautisha, si tu kimavazi, lakini pia hata kiusemi. Na si tu kiusemi, hata pia kitabia. Unataka kuwa mwanamke wa thamani, bado una tabia za kizamani, bado una tabia ambazo hazishawishi. Ni mwanamke ambaye una matusi kinywani mwako, ni mwanamke ambaye unaongea sana, ni mwanamke ambaye una kudhalilisha watu ni kwako ni jambo dogo, ni mwanamke ambaye unahisi hakuna bora zaidi yako wewe. Unafikiri utakuwa mwanamke wa thamani? Mwanamke wa thamani ni yule mwanamke ambaye anajali watu wengine. Kwa hiyo jiangalie, ni gharama. Kuna vitu lazima ukubali kuviacha. Lazima ukubali kwamba kulala na wanaume ovyo sio sehemu ya maisha yako. Lazima ukubali kwamba uhuni sio sehemu ya maisha yako. Lazima utulie.
Ili hata ukikuja kuolewa na mwanaume, mume wako akiketi barazani na wazee, anajulikana kweli, jamani, huyu mdada amepata mwanaume. Hata tu mwanaume wake anawakilisha yeye jinsi alivyo, kwa sababu Biblia inasema kusoma kwenye Mithali 27 mstari wa 17 kwamba chuma unoa chuma. Hauwezi kuolewa na mtu ambaye sio type yako. Kwa vyovyote vile lazima awe type yako, lakini mpaka umpate mtu ambaye atakuja kuwa type yako, it means kwamba kuna vitu ambavyo lazima uache. Kubali kuacha kila kitu, unaelewa? Kubali kuacha kuvuta sigara, kubali kuacha kuwa uchi, kubali. Yani kuwa mwanamke wa thamani kuna vitu ambavyo hata kama unavipenda, hata kama ukikaa uchi unapendeza, lakini ni lazima uache kwa sababu ni kweli unapendeza, but you have to pay the price. Sisemi kwamba usivae nguo fupi, unaweza kuvaa nguo fupi lakini in a decent manner, unaelewa? Yani ile decent manner ambayo haui yani kama vile labda wewe ni attention seeker, no. Unakuwa kabisa kwamba huyu ni mwanamke mzuri. Kwa hiyo you have to pay the price. Kuna vitu lazima uviache ili uwe yule mwanamke ambaye unataka kuwa. Leo hii tunaona watu kama wakina Meghan. It's just Meghan. Asijui kama nitamka jina lake vizuri. Yule mwanamke aliolewa na Prince. Kuna vitu ambavyo aliviacha na ndio maana akafika pale alipokuwa, unaona? Kuna vitu ambavyo aliacha maisha haya alikuwa anaishi, labda kwenda clubs, sijui kwenda wapi, aliacha na akaja kuwa mwanamke ambaye leo tunamuona. Kwa hiyo kuna vitu na sisi tunajifunza kwamba kuna vitu lazima viachwe ili uwe sasa yule mwanamke ambaye unataka kuwa. Okay, fine. Naelewa kila mtu ana role model wake inapokuja kwenye swala la mwanamke wa thamani. Lakini angalia, chunguza role model wako, wanafanya nini? Ni gharama gani ambazo walikubali kulipa mpaka wamefika hapo walipokuwa wamefikia. Lakini kitu cha tatu ni kwa kuweka mipaka. Ili kuwa mwanamke wa thamani ni lazima uwe na mipaka, lazima uwe na self control. Biblia inasema alipoipa bahari mpaka wake kwamba maji yake yasiasi amri yake. Mungu tu mwenyewe aliipa bahari mpaka kwamba maji yasiasi amri yake, kwamba yasivuke huko, kwa sababu yakishavuka huko yataharibu watu, yataenda kuharibu nyumba za watu, yatafanya makubwa. Kwa hiyo Mungu hakutaka haya mambo yatokee. Kwa hiyo na wewe kuwa na mipaka kwamba yule mwanamke wa thamani kuna vitu kwa vyovyote vile ni lazima atakiwe kuvifanya, na kuna vitu kwa vyovyote vile ni lazima avifanye. Kwa hiyo hata kama uko busy kiasi gani, unaweza kuwa mwanamke, unataka kuwa mwanamke wa thamani. Tumesema lazima uwe na Mungu. Kwa hiyo kanisani ni lazima kuwepo. Kwa hiyo hata uwe busy kiasi gani, jiwekea siku kwamba Ijumaa na Jumapili lazima niende kanisani. Unless naumwa, unless na matatizo mazito ambayo siwezi kufanya. Lakini pia weka mipaka kwamba hata mtu pengine anichokoze kiasi gani, siwezi kutumia kinywa changu kumtukana mtu. Unaelewa? Kwa sababu Biblia imesema msiwe na matukano. Kwa hiyo inawezekana mipaka yako ikawa iko mingi sana kwamba sitozoeana na wanaume ovyo, sitokuwa mtu ambaye anajiunga kwenye makundi mabaya ovyo, nitakuwa yule mwanamke naishi kulingana kile ambacho ameniambia Mungu. Unaelewa? Utakuwa high value woman ukishakuwa na mipaka. Na nataka tu nikwambie kitu. Ukishaanza kuweka kwenye mipaka katika maisha, hata watu wengine wanaheshimu mipaka yako. Hata watu wengine wanaheshimu vile ambavyo unajiweka. Kwa hiyo ukishakuwa na mipaka, hata watu wengine watakuheshimu. Hata Mungu tu mwenyewe anajua kabisa kwamba huyu binti yangu anatambua kile ambacho mimi nimekusudia kwake. Weka mipaka kwamba mimi sitakuwa mlevi kwa vyovyote vile, hata kama sehemu kuna pombe, I won't do that. Sitaki kuwa yule mtu ambaye anakunywa ovyo. Sitaki kuwa mtu ambaye analala na watu ovyo. Weka mipaka yako, heshimu mipaka yako, kaa katika mipaka yako. Mipaka ipo mingi, lakini nimezungumzia michache tu. Kwa hiyo ndio hivyo. Na pointi yetu ya tano ni kwamba weka imani. Biblia inasema yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Unajua, kwenye safari ya kuwa mwanamke wa thamani kuna changamoto nyingi sana. Kuna aidha za kiuchumi, aidha za kiafya, aidha za kiakili. Kwa hiyo weka imani kwamba lazima kuna siku utamfikia huyo mwanamke ambaye unayemtaka, unaelewa? Mwanamke wa thamani ambaye unataka kuwa. Unaelewa? Yule mwanamke ambaye anajua kabisa nini kusudi lake la kuwa duniani. Kwa hiyo weka imani, haijalishi mambo ni magumu kiasi gani, lakini amini kwamba unaweza kubadilika. Weka imani, furahia yale mambo ambayo yanakutokea. Weka imani. Kwa hiyo cha hivyo kingine ni kwamba weka imani, amini kwamba unaweza kuwa huyo mwanamke. Sio tu kwa sababu wanaokuwa wanawake pengine wana hela. Hapana, sio kuhusu hela hapa. Nimesema unaweza usiwe na hela na ukawa na hela bado ukawa mwanamke wa thamani. Tumeshuhudia watu wengi ambao wako mtaani leo hii. Mtu hana pesa, hana nini, lakini watu wanamfuata kwamba samahani, kwa naomba unishauri hiki kitu. Kwa nini? Kwa sababu ya hekima iliyo ndani yake. Kwa hiyo sio fedha, sio dhahabu.
bali ni hekima iliyo ndani yake. Kwa hiyo weka imani nawe kwamba ili kumfikia mwanamke wa thamani hahitaji wewe uwekeze fedha wala uwekeze mali, ni muda wako na Mungu wako. Lakini ili pia kuwa mwanamke wa thamani, pointi yetu nyingine ni mshukuru Mungu kwa matokeo madogo madogo unayopiga, kwa hatua ndogo ndogo unazozipiga. Unaelewa? Hatua ndogo ndogo unazozipiga kwamba kuna vitu ambavyo umekubali kuviacha, umekubali kuvilipia gharama, kweli unaona umeachieve pengine kwa mwezi, kwa wiki. Mshukuru Mungu. Biblia inasema kwamba aliye mwaminifu kwa kidogo atakuwa mwaminifu kwa lililo kubwa. Kwa mshukuru Mungu kwa hatua ndogo unayopiga. Inaweza isionekane ya thamani, lakini mshukuru Mungu kwa kuwa kuna watu ambao wanatamani kuwa kama wewe lakini hawajaweza kuwa kama wewe. Kwa hiyo mshukuru Mungu. Na pointi yetu siku ya leo ni nyingine tena, ni weka bidii. Biblia inasema kuwa juhudi na si walegevu, kusoma kwenye Warumi 12 mstari wa 11. Weka bidii, kumbuka, tafuta ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye ili uwe yule mwanamke wa thamani wewe unayetaka kuwa. Kama bidii ya mwanamke wa thamani unamtaka kuwa ni mwanamke ambaye anafunga, yupo kama Ana wa kabila la Asheri aliyekuwa anakaa hekaluni siku zote, kusoma kwenye Luka sura ya 2 mstari wa 36. Basi weka bidii kufanya hivyo vitu, haijalishi nini, weka bidii, tia nguvu, ongeza nguvu, fanya bidii yako yote, weka moyo wako wote, na utamfikia huyu mwanamke unayetaka kuwa. Mwanamke yule ambaye ni prayer warrior utamfikia kama ukiweka tu bidii, ukiacha ulegevu, ukiacha kuwa mvivu, ukiacha kuwa nini, weka bidii, alafu utamfikia huyo mwanamke. Utashangaa kwamba oh, Mungu wangu, kumbe inawezekana. Inawezekana. Mimi ni msichana ambaye nilikuwa nasema kila siku kwamba oh, mimi siwezi kufunga jamani, yaani nifunge tatu kavu, lakini sasa hivi nilikuwa sasa siwezi kufunga tatu kavu eti bila kunywa maji, lakini sasa hivi I can do that. I can do that. Na siumwi, sifi wala sifanyi nini. Yeah, naendelea mbele na maisha yangu and I'm very much grateful kwa sababu ni moja ya mwanamke ambaye nambuild kwenye maisha yangu, ni lazima awe prayer warrior. Kwa hiyo ni lazima nifanye hivi, lazima nitie juhudi, lazima nitie bidii. Lakini pointi yetu nyingine ni kwamba ili kuwa mwanamke wa thamani na wa kuheshimika ni lazima ukubali kwamba ulishatoka Misri unaelekea Kanaani. Usiyakumbuke mambo ya zamani. Usikumbuke ni nani ambaye ulikuwa naye zamani, hata kama kuna dhambi ambazo ulitenda zamani, kwa sababu tayari umeshazitubia, then go ahead. Ukisoma kwenye Isaya 43 mstari wa 18 inasema kwamba msiyakumbuke mambo ya zamani, msiyatafakari mambo yaliyopita. Kwa hiyo weka bidii ni kama nilivyosema, lakini pia usikumbuke mambo ya kale. Usiseme nikikumbuka Misri nilikuwa na nyama. Kweli huyu mwanamke wa thamani ananichelewesha. Hakucheleweshi, anakutengenezea kukutana na watu wa thamani ambao watakusaidia, ambao watu ambao wanajua thamani yao, ambao watu ambao wanajua uwepo wao kuwepo hapa duniani, kuwepo na hilo kusudi. Kwa hiyo usikumbuke mambo ya zamani. Hata kama mtu mwingine akatokea akakukumbusha, weka imani kwamba Mungu tayari ameshakusamehe, tayari ameshakufanya wewe mpya, endelea mbele na maisha yako. Lakini pointi yetu ya mwisho kabisa kwa siku ya leo na yes, pointi yetu ya mwisho kwa siku ya leo, ili kuwa mwanamke wa thamani, tambua kwamba wewe ni wa thamani. Yaani haijalishi unaonekanaje, haijalishi unafanyaje. Biblia inasema mtazamo ulikuwa wa thamani machoni pangu na wa kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha. Kwa hiyo tambua kwamba wewe ni wa thamani. Haijalishi una pesa au huna pesa, lakini bado wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Kwa hiyo anza kujithamini, anza kujithamini, anza pia kujiheshimu, anza pia kujijenga sasa, ili utimize kusudi ambalo umeitiwa hapa duniani. Ladies, ninayo mengi sana kwenye daftari langu, lakini kwa leo tuishie hapa. Ninawapenda sana, Mungu awabariki, awazidishie. Msikate tamaa. Unaweza kuwa yule mwanamke ambaye ulikuwa unamuota kila siku kwenye ndoto zako. Nilisema kwenye video yetu ya chini, unaweza kuwa, lakini kama tu ukikubali kwamba sasa hivi nataka kuanza kuwa mwanamke huyo, bila kujali nitaonekanaje, bila kujali itakuwaje. Kwa hiyo ni hivyo tu. Bye, see you next time.